Na utekelezwaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ama kutekeleza ama kusababisha yatekelezwe. Na kazi hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ilimpendeza akanipa niifanye. Sasa kwa yule anayedhani tunatania, atasimulia fyekeo litakapomkuta. Nilisema mambo mawili ili tuweze kutekeleza haya mambo yote haya tunayoyasema. Nimeshaelezea ya uwajibikaji, ya maadili na mengine yanahusu mambo ya kisheria. Nimeshatembelea sekretariati ya maadili. Nimeelezea maeneo ya kimaadili, maeneo ya kisheria ambayo yanaweka mianya, maeneo ya kisheria yanayoweka mianya. Na Mheshimiwa Spika yuko hapa, wabunge wake kila mwaka, kila bunge kila mwaka wanajazishwa fomu za maadili. Lakini wabunge hawa hawana mkataba wanaosaini. Rushwa nyingi huwa inaelekezwa maeneo ya mikataba. Na wale waliotunga hizi sheria wanajua wapi ambako kuna chemichemi sana ya rushwa, wanajua. Wameweka mtego kwingine, wameenda kuinda kwingine. Kwa sababu sasa hivi ni enzi ya kidigitali, wala hatutumii makaratasi. Nimewaambia sekretariati ya maadili na wizara, tamko la maadili litakalokuwa linaelezea mali za watumishi wa umma na viongozi wa umma iwe kwa wote. Tena tamko lile lianzwe na wale ambao wako kwenye maeneo yenye chemichemi ya rushwa. Tunajua wale wanaosimamia zabuni. Wengine huwa wanafuatilia zabuni kuanzia bajeti inavyoandaliwa, wanafukuzia hilo dili. Mheshimiwa Waziri akisoma bajeti pale, wakitoka wanashangilia, nadhani amesoma vizuri bajeti, kumbe dili limeshapita. Na yenyewe iwekewe kwenye jicho la kuangaliwa kwa karibu. Hivyo hivyo na baadhi ya wanaokusanya. Hivyo hivyo. Nimesema na yenyewe iwekewe jicho. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo tutayaongezea udhibiti ili kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa zinawanufaisha Watanzania. Jambo la pili ambalo nilisema, ili tuweze kutekeleza haya yote ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi, ambayo wabunge wenu waliyasema, ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi, ni lazima nchi yetu iwe na amani. Bila amani hatuwezi kutekeleza haya yote tuliyoyaweka kwenye ilani na yale ambayo yameahidiwa. Bila amani hatuwezi kupambana na vita vya umaskini. Bila amani hata kama una mahindi yako ya kuchoma hauwezi ukachoma. Bila amani hata shughuli yako binafsi ya kujiletea maendeleo, iwe biashara, hauwezi ukafanya. Na mimi niwaambieni wana Uyole na wana Mbeya jiji na watu wote wa mkoa wa Mbeya, mnufaika wa kwanza wa amani ni nyie wenyewe hapa. Wanufaika wa kwanza wa amani ya Uyole ni nyie wenyewe wana Uyole. Wanufaika wa kwanza wa amani ya Mbeya ni nyie wenyewe wana mkoa wa Mbeya. Amani ikikosekana hapa Mbeya, waathirika wa kwanza ni nyie wenyewe wa hapa hapa Mbeya. Nimewaambia kule Kiwira, nilikuwa nawaambia na kule Kyela, nikawaambia pamoja na kwamba Tanzania ni nchi ya Watanzania wote, lakini ni ukweli kwamba Kyela ni ya wana Kyela, Mbeya hapa ni ya wana Mbeya. Anaweza akaja Mnyiramba mmoja akawa na yeye mwana Uyole, lakini Uyole ni ya wana Uyole hapa. Hii Uyole hapa ni ya wana Uyole. Anaweza akaja Mnyaturu akawa anakaa hapa akawa mwana Uyole, lakini Uyole ni ya wana Uyole. Pakitokea fujo hapa Uyole, waathirika wa kwanza ni nyie wenyewe wana Uyole. Ndio. Na niliwaambia kule Kyela, niwaambie kabisa na kwa wale wasoma Biblia tena, nikasema niitoe sauti ya mtumishi wa Mungu ninayemheshimu Mwalimu Mwakasege.
Anasema kautakieni amani mji ule, mkauombee kwa Mungu, kwa maana katika amani ya mji ule nanyi mtapata amani. Sema amen. Ndio ninyi hapa amani yenu mnaipata kutokana na amani ya mji huu wa Uyole, amani ya mji huu wa Mbeya. Na nimemwona na shehe yuko hapa, hata wao kila wanaposalimiana wanasema asalamu alaikum, wanasema amani iwe juu yako. Ndio maana wale waovu wote, wale waovu wote, wale waovu wote wanawaambieni mfanye fujo kwa mtandao. Wao wakiwa wamekaa sebuleni, wameweka na nne ya miguu, wanakuambia we choma Uyole pale. Hawako hapa. Wao na watoto wao na jamaa zao hawako hapa. Wanafanyia biashara maisha yenu wana Mbeya. Ndio maana Rais Magufuli aliwaambia, kama wewe unataka kufanya fujo, njoo wewe mwenyewe utangulie na watoto wako na ndugu zako. Usitume watoto wa wenzako.